Viongozi wetu wote na wageni kutoka maeneo yote ya ndani na nje ya Tanzania, Waislamu wote tuliokusanyika hapa, mabibi na mabwana, takbir! Awali ya yote, na mimi napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa kibali na leo tumekutana hapa. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu nikitambua safari ambazo mmesafiri na kufika hapa Singida salama. Mimi kama mwenyeji wenu niseme karibuni sana. Mkoa wetu wa Singida uko salama, na leo tumepata baraka kubwa sana ya kupata wageni kutoka pande zote za maeneo yetu ya ndani na nje ya taifa letu. Lakini niwashukuru kwa salamu nzuri zilizotangulia, salamu za upendo, salamu za kumbukumbu kutukumbusha kwamba sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, lakini kubwa salamu za kumpelekea mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niwaahidi salamu hizi zitafika, kwa sababu natambua salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais ni dawa. Leo tuna jambo kubwa sisi Waislamu. Jambo hili tumeelekezwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo jambo hili la elimu limekuja kutekelezwa kwa vitendo. Kwa nafasi yangu mnanijua, kazi yangu mojawapo ni kusimamia miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo nilipofika eneo hili kwa haraka haraka, nimefanya tathmini ya haraka haraka, na kama leo ningekuwa natakiwa niandike taarifa ya utekelezaji wa mradi huu, ningetoa alama ya A, kwa maana A kwa wale wanaotambua. Majengo yamepangwa vizuri, majengo yamewekwa kwa kusomana, majengo yaliyo bora kabisa, lakini ubora mkubwa wa majengo haya ni ibada na elimu kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kweli nimefarijika sana, na niwapongeze wote walioifanya kazi hii, walioanza na wazo, walioandika mradi, wakatekeleza mradi na wakajigusa katika mifuko yao, wakahakikisha mradi huu unatekelezwa. Basi Mwenyezi Mungu awaone katika jicho la upendo, kwa sababu ni kazi nzuri inayoenda kufanyika katika eneo hili kwa ajili ya muendelezo wa dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini la pili nitakaloweza kusema kama kiongozi wa serikali, na waliotangulia wamesema, tuzidi kuenzi, tuzidi kuitunza, tuzidi kuikumbatia amani. Panapokuwa na amani ndio unaweza ukafanya mambo kama haya. Amani inapotoweka hakuna jambo jema hata kama ni zuri namna gani likafanyika. Lakini kwa amani hii leo mnaona wageni wetu kutoka Kenya, Komoro, wamekuja wote bila wasiwasi, kwa sababu wanajua wanakuja nyumbani kwa ndugu zao, watapokelewa na amani inaendelea kuwepo na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo niwaombe kupitia hadhara hii Watanzania wenzangu wa mkoa wa Singida, tusidanganyike na tumuone ni adui yoyote anayeingia katikati yetu kutuletea mfaraka. Mwenyezi Mungu wakati wote amesema sisi watoto wake tuishi kwa kupendana, na ametuumba tofauti tofauti ili tuweze kumjua yeye Mwenyezi Mungu na kutujua sisi wenyewe. Kwa hiyo niombe sana wote tuliofika hapa na wengine wanatusikia kupitia vyombo vya habari, hii safari ya leo iwe ni safari njema katika kuendeleza amani ya Singida. Sisi mkoa wetu, wageni wetu umebarikiwa sana. Kwanza ni mkoa wa katikati wa Tanzania, ni mkoa una maji mengi, una ardhi yenye rutuba, una watu wakarimu. Kwa hiyo mbali na yote tunayofanya kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu, tunazo fursa nyingi za uwekezaji. Kwa hiyo karibuni sana Singida, karibuni kwa ajili ya jambo hili la Mwenyezi Mungu, lakini tunawakaribisha sana wale ambao wanataka kuwekeza kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye uvuvi, kwenye viwanda na biashara. Singida tumebarikiwa kweli kweli. Tuna barabara nzuri za lami zinazotuunganisha na masoko, tuna kiwanja cha ndege, tuna reli ya SGR na ile reli yetu ya Uhuru inapita hapa Singida kwetu. Kwa hiyo mtakapofika majumbani huko mlikotoka, nendeni mkajipange na mwambie ndugu zetu wengine kwamba tunayo nyumba ya Ya pili mkoa wa Singida, tuna kila sababu ya kwenda kuwekeza. Kwa hiyo mtakapokuja kuwekeza, ina maana mtaendelea kuishi hapa, tutaendelea wote kwa pamoja kumtukuza Mwenyezi Mungu.